Mwenyezi Mungu amzidishie rehma na amani. Na tukimuombea rehma na amani Bwana Mtume ni kwa maslahi yetu sisi wenyewe. Hasubiri Mtume kunufaika kwa kugoja na wewe mtu unayekaa huku namba 5 umswalie ndiyo atanufaika. Yeye ananufaika kwa sababu anaswaliwa na Mungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe anamswalia na malaika wa Mungu wanamswalia. Sasa wewe ukiwacha ukasema mie simswalii Mtume, wala kumdhuru Mtume, kwa hakika inakuwa unajidhuru wewe mwenyewe. Na mtu anayekufanyia jambo la kheri unatakiwa kumlipa. Man ata fikum ma'rufan fakafiuhu in lam tajidu ma tukafiunahu bi fad'u lahu bil khair. Mtume mwenyewe kasema, mtu yoyote atakayekutendeeni kheri akakuijieni na wema, mlipeni. Wanaofanya wema wanatakiwa kulipwa. Sasa Mtume alijua wakati mwingine unaweza ukatendwa wema na wale waliofanyiwa wema wakawa hawana uwezo wa kulipa. Yaani wema ni mkubwa kuliko uwezo wao wa kulipa. Sasa iweje kama huwezi kumlipa aliyokufanyia mema, unatakiwa umuombee dua. Hiyo dua unaweza, kwa sababu dua unaomba tu wala ulipi popote, sio? Na ni nani mnamjua? Toka mmepata uhai huu mlionao na umri mlionao hadi leo, mnamjua mtu gani aliyefanya wema kwetu kushinda Bwana Mtume Muhammad? Nani kaleta wema kumpita yeye? Mnatakiwa kumlipa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mnamlipaje? Ukiambiwa hebu tafuta mpango kwa fadhili ya Bwana Mtume kukuongoza, kwa fadhili ya Bwana Mtume kukufundisha, kwa fadhili ya Bwana Mtume kuwa muombezi wako siku ya Kiyama, hebu mlipe. Unamlipaje? Una malipo gani ya kutoa yanayolingana na kazi njema aliyokutendea yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Namlipa nini? Basi hakuna cha kumlipa. Tunalotakiwa sisi ni kukithirisha kumswalia siku nzima, mswalie Mtume tu wakati wote, barabarani, nyumbani, sokoni, dukani, ofisini, shambani, ulimi wako usikauke. Swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam muda wote tu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah. Na unayenufaika ni wewe, ukimswalia alafu unanufaika wewe mwenyewe. Ndio maana mkanisikia na muombea rehema na amani sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu atukirimu kwa baraka yake Bwana Mtume.